Kristo.
Eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Nawapenda sana, karibuni sana.
Tunakupenda pia.
Nimefurahi sana kuweza kutembelea nyumbani kwangu, yaani najisikia amen.
Eh.
Tufahamiane kwanza au
Kabisa.
nianze na mimi eh?
Mm.
Kwani mnifahamu?
Kwa mara nyingine pia.
Angel na Mama najua nanifahamu na Keve, acha hizo bana. Ya, kwa majina naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mke wa Pastor Caesar Masisi, mkurugenzi wa Grace Products Limited, mkurugenzi wa Top Television, ni mama mchungaji wa huduma Spirit World Ministry. Na Angel mnamuona hapo huyo ni pasta wangu.
Mm.
Amewaambia kama ni pasta? Eh? Aliwaambia huyo ni pasta wa ukweli kabisa, yani hivyo alivyo.
Eh.
Yani yeye Kristo anampenda, Allah anampenda. Sawa eh?
And I read the notes and post-its when my hair started turning gray. He said I could find one better with age. I guess I learned it from my parents that true love starts with friendship. I kiss on the forehead and then I make an apology after a fight. I need a man who's patient and kind, gets out of the car and knows the door. I wanna slow dance, the living room light. By 18 and seen you grow and grow. I be someone who makes me feel young. I need a man who loves me like my father loves my mom. Damn.
Bado bado bado. Bado mmoja.
Njiani hatujafika.
Watu tumenogewa hapa.
Mmoja mwingine.
Tuko stand by.
Tunataka tusimame na kucheza.
Kuna wakati wa giza mbele sioni, najiuliza, mbona kama hizi shida zimekawia kuisha. Katikati ya maswali nasikia sauti ndani imebeba ujasiri ikinitaka nikiri, nikisema mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Na mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu, juu sana. Maisha haya minapita tu, hali ya sasa niko muda tu, ushindi wangu ukaribu na mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Leonard. Ah,
Arudie afu ndo nyingine kwa sijua na nili.
Hapo sitabaki kama nilivyo.
Hapo sitabaki.
Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo. Sitabaki kama nilivyo.
Yeah, bila jua sifanyi kitu na inashindikana, usingenijua sina kitu, kwa hiyo nisingejulikana. Sina ishu bila ya wewe Maulana, umeniumba umenilea na unanipenda sana. Dili ngapi zimepinda, umefanya zinyoke. Yatima na wajane umefanya wapooke, walojela bila tia umefanya watoke. Si tunakulilia tutaki tuchoke, kila siku niko juu hutaki ndondoke. Wananisema kwa mabaya wala si lolote. Okay, mambo ya udope na bado nanyoosha mpaka toto wanyooke. My brother me, my sister do, wote wanakuamini. Mwomba jua, mwomba bahari, mwomba majini, mwomba mbingu, mwomba ardhi, ndo ukaniumba mimi. Nitakuamini mpaka dakika ya 90.
Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo. Muda tu, kama muda tu,
Sitabaki sitabaki kama nilivyo. Umeniepusha na mengi Baba, Baba, umenilinda usiku na mchana, mchana.
Baba, umenitunza Yawe, takuabudu milele. Oh, takuabudu Baba, takuabudu Baba, takusifu Baba, sitabaki, sitabaki, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Silalamiki wala sikufuru, najua ni darasa napitishwa, imani yangu ipo kwenye kipimo, najua ninapita tu, sitamani ya wengine wala sijilinganishi. Najua wakati wangu upo, siogopeshwi na mapito ninayoyapitia, na mwamini yule aliyeruhusu nipite. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Kwa thamani umeniheshimisha, umenifuta mavumbi, umenifanya wako, umenipenda, umenitunza, umenijaza nguvu na imani. Kwako niko salama, salama. Bye. Sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Baba, umejua kunifurahisha.
Baba, nitakusifu milele. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Baba,
Umejua kunifurahisha.
Baba,
Machozi.
Dadio,
umejua kunifurahisha.
Baba,
Baba, nitakusifu milele.
Umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Dadio, umejua kunifurahisha Baba, nitakusifu milele. Baba,
Umejua kunifurahisha.
Dadio,
Baba, umenifuta machozi.
Dadio,
Dadio, umejua kunifurahisha.
hey, Baba,
Baba, nitakusifu milele.
Ingiza na dunia.
Bomba, anzisha Sulea.
Ah, bomba.
Bomba, bomba, hey, bomba, bomba, say bomba, bomba, ah, bomba, bomba, sema bomba, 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 hey, bomba, bomba, ah, bomba, bomba,
Sulaya in the house, niko sawa toto mama. Maisha ni mafupi tu banane hapa hapa. Chasing my dreams, niko rest, niko fasta. Nikizingua dakika mbili nazichapa start a one time king and a whole time. And I'm feeling this beat, I'm not God. Gonna do it all, do it like never before. Keep steady, keep moving, I'm hitting the spot. Rock, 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 24/7, I keep knocking them down. If you can't go hard, then you better go home. You got it, I'm top of the world, 'cause nobody cries, sote tufurahi. Ruka ruka juu kama ndugu wa Masai. Waka kama jua la Dar es Salaam, na jua likishika bado weka tabasamu.
Bomba, bomba, ah, bomba, bomba, say bomba, bomba, ah, bomba, bomba, sema bomba, bomba,
Bomba, bomba.
Macho yake bomba, jina lake bomba, kichwa chake bomba, macho yake bomba, chakula ni bomba, nyama za kuku bomba, sema bomba, bomba,
Bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba, bomba.
Ayanipenda kuonekana hata kwenye Bible.
Bomba, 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 bomba,
Mpenzi nipe karatasi niandike hizi habari, habari za maisha game, maisha yote ya safari, maisha ya hatari, maisha ya shari, piga kwa mbali. Yani nitasema mengi tatosha hili daftari. Asubuhi kumekucha najikuta kwenye music game all over, kuna tena pa kugeuza. Rada nine kila engo, simama kanyerere mikoko zidi pengo, dada namwita malengo, mrembo kiumbo, akili kama tembo, busy Babylon jengo, msubani na mzaramo kichwani misifu 13 ni miaka yote nipo kwenye game, usimulize navyokula raw, uliza pia mtoto za kukuta kwenye starehe na mienzi nipate na kuniuliza habari za changamoto.
Sure you know my see I wanna let her star. I for them, my sweetie. Sure you know my see I wanna let you smile, make you smile. You make me say, mama eh, mama eh, papa eh, papa eh. See I love this beautiful girl. You make me say, mama eh, mama eh, papa eh, papa eh. See I love this beautiful girl. I say I wanna become my sweetie. I really say you love me, become my darling. I really hope say you love me, sing it there.
Bomba, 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 bomba.
Hey, bomba, hey, hey, bomba, bomba, bomba.
Umeondoka Georgina.
Napiga msumari wa kitu mwili unangoja
Asanteni sana kwa zawadi ya kuniimbia.
Asante pia.
Nimeenjoy hatari. Yaani natamani kama tuanze moja. Lakini kiongozi kashasema tuweze kujikuta tumekesha mpaka asubuhi, si ndio?
Ndio.
Basi nimpe nafasi mzee wa Neema aweze kuongea mawili matatu, alafu muondoke na mabaraka katika nyumba hii, au sio?
Ndio.
Karibu mzee wa Neema. Vijana wako wanatamani kusikia kutoka kwako.
Karibu baba.
Habari za kwanza nimefurahi kuwaona.
Tumefurahi pia.
Nimefurahi kuwaona wote. Nimekuwa ninawaona kwenye simu, kwenye TV sijawahi kuona. Nimewahi kuona mara moja.
Na mimi naona kila siku.
Kwenye simu nimekuwa naona. Ni talent, ipo talent kabisa. Sasa hivi tu nilikuwa nimekaa hapo nimesikia vitu vingi sana, nimeona mambo mengi ya ajabu ambayo inaniambia tu kwamba Mungu ana vipaji kwa watu. Mungu anafanya vipaji kwa watu. Na kama vikiwa cultivated vizuri, vinaweza vikafanya mambo ya ajabu sana. Nimesikia mastaa wengi hapa walikuwa mnaimba, wengi tu, wengi kabisa. Naamini kwa neema za Mungu hizo au mastaa watatoka. Yaani kwa lugha rahisi watatokea. Iwe ameshinda BSS hajashinda, lakini madam ameshafika hapa, nimesikia 8 bora, si ndio?
Ndio.
Madam ameshafika hapa, maana yake ni kufika. Dakika ya mwisho nimesoma kitu fulani kwenye nguo ya uwanja. Imeandikwa nini hiyo nguo?
United we stand, Divided we what?
We stand.
Yeah, united we stand.
Divided we fall.
Yeah. Hiyo ya pili sijaisoma. Nimesoma tu hiyo.
Divided we fall.
United We stand.
we stand.
Nikaona yani hii timu ya watu 8 inaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Sijui ni nini kinaweza kutokea, nini kinaweza kufanyika Kuweka hiyo timu ya watu wanane pamoja, kinaweza ikafanyika kitu cha ajabu mno. Nimezisikia freestyle za ajabu zinafanyika, watu wana flow, wameongea vitu vikubwa kwa muda mfupi tu ambao mmekutana, mmekaa, mmekutana kabisa mioyo yenu na mnafanya vitu vikubwa. Mimi kwa historia ambazo nimezijua katika mziki kwa miaka mingi, grupu nyingi za vijana kama nyie wakija pamoja tu waga wanafanyaga vitu vya ajabu sana. Nakumbuka zamani, nyinyi mlikuwa labda hamjazaliwa au vipi, wakina Bobby Brown walikuwa na group lao. Walikuwa wanaitwa nafikiri walikuwa wanaitwa BBD. Walikuwa na group lao, walikuwa wanafanya vitu vizuri sana, kina Kris Kross, kina nani. Vijana walikuwa wanafanya vitu vikubwa vizuri vikubwa kwa kuungana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimekiona tu hapa. Basi nikasema nizungumze tu niseme nyinyi ni baraka sana. Nyinyi ni baraka, yani ni baraka kabisa. Mtu yeyote asije akazungumza kinyume cha hicho kwamba nyinyi sio baraka. Nyinyi ni baraka sana, ni baraka kubwa. Mungu hawezi kuweka hiyo sauti alafu iwe haina maana. Hapana. Itafutie maana. Wakati wote fikiria kuitafutia maana, yani usikae. Angel nimekuwa naongea ongea naye mara nyingi kipindi ya nyuma, nimefahamiana naye kwa muda mrefu. Na siku zote nilikuwa namwambia Angel, wewe ni baraka sana. Sauti yako itafutie maana. Yaani utafutie maana, usikae, itafutie maana. Na nyinyi naye, na nitaongea hivyo hivyo nilivyokuwa namwambia yeye. Namwambia kwamba sauti zenu ni baraka sana, zitafutieni maana. Na itatokea tu. Hakuna anaweza kuzuia. Maadamu Mungu aliweka, hakuna anaweza kuzuia. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Kati yenu najua kuna mshindi. Ila akitokea mshindi haina maana nyinyi mmeshindwa wengine. Hapana, mtakuwa hamjashindwa. Ila ni kwamba ni lazima awepo mmoja. Yaani hata mkiwa sawa kiasi gani, yani lazima awepo mmoja. Pasiwepo na roho ya jealous. Yaani why? Kwa nini huyu? Kwa nini yule? No, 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 ni huyo. Akitokea ndio huyo huyo. Niwatake tu kwamba muwe na moyo wa ku accept. Ukishakuwa na moyo wa accept, maana yake uko na moyo wa kusimama pamoja na huyo ambaye ameshinda. Lakini ukiwa na moyo wa ku reject, maana yake unakuwa na moyo wa kutokusimama na huyo, lakini utakuwa na moyo wa kutokusimama na mwingine pia. Tayari ile together we stand, united we find it, united we stand inakuwa imesha collapse. You will stand kama mta accept whatever itatokea. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Mama alikuwa ananiambia kwamba mnaenda likizo sijui.
Yeah.
Najua mkirudi mnaendelea na hiyo mashindano. Niwatakie kila la heri kwenye likizo mnaoenda, na mrudi mkiwa solid katika maana hiyo, solid, mko sawa, mko sound, na muweze ku contest. At the end of the day tumuone winner. Naamini Mungu atanipa uhai kwa siku hiyo na mimi niwepo.
Amen.
Muone the winner. Amen. Narudia tu tena neno la mwisho, ninyi ni baraka. Iko tu hivyo. Amen. Karibuni sana. Iko hivyo.
Baba, baba, baba huyo, baba yetu we. Baba, baba, baba huyo.
Na mimi nijazie hapo hapo. Baba, tunakushukuru sana kwa maneno yako ya kujenga, ya kutia moyo, ya kufariji, ya kutupa nguvu. Naamini kwamba vijana wetu wanaondoka hapa na nguvu mpya, si ndio? Wameona kwamba kumbe kuna hata wazazi wengine, sio wazazi waliowazaa tu, bali hata mzazi mwingine ambaye anakufundisha maadili mazuri kama haya, Bado anaweza kuwa pia ni mzazi wako, si ndio eh?
Ndio.
Ila mimi niwaombe ndugu zangu, muwe na upendo zaidi utawale katika mioyo yenu, na hata kama atakuja kupatikana mshindi kweli kama mzee wa Neema alivyosema, basi nyinyi, mimi natamani hichi kikundi chenu kisivunjike, kwa sababu tumeona vikundi vingi vinafanya vizuri, lakini mbeleni kila mtu anajiona yeye ndio zaidi, mpasuko unatokea, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, mwisho wa siku mambo yanakuwa ndivyo sivyo, si ndio? Mimi natamani nyinyi muwe mfano wa kuigwa. BSS ya mwaka huu natamani iwe ya milele, sawa eh?
Ndio.
Bebeaneni mizigo, chukulianeni, sameaneni. Najua huko mnagombana wakati mwingine, si ndio? Lakini usikubali ukalala na kinyongo, ule ni mzigo, tena unatesa sana. Mtu akikukosea sawa, kasirika, lakini usimweke moyoni mwako, alafu lieni mamoja, sawa. Kwanza ninashukuru nimempata kiongozi wenu kijana, namuona ana upendo kutoka ndani. Unajua kuna mwingine mimi nikimwangalia tu kwa macho hivi naona kabisa hapa huyu hayupo na nyinyi, anakuwa na magrupu fulani, lakini nimemuona hapa yani mimi nimependa tu vile alivyo. Kwanza hata kitendo tu cha kuwaleta kwangu, unajua sio rahisi eh? Kwa sababu sio desturi, sijui nitumie neno gani nieleweke, sio utaratibu, sawa eh? Lakini amekuwa karibu sana na mimi na Madam Rita pia namshukuru sana, amekuwa karibu na mimi wakati nikiwa Komoro, niliweza kuzungumza naye na kweli alitamani mje ili tuseme maneno mawili kwa pamoja katika huduma yetu ya Spirit Word Ministry, lakini kutokana na ratiba za mzee wa Neema, nafikiri wote mmeona ndo ameingia saizi, hazikuenda kwenda ilivyotakiwa iende, na tulitegemea tarehe 19, lakini bahati nzuri tunaona kwamba mnakwenda nyumbani kukutana na familia zenu, lakini naamini kwamba kabla ya kufikia kwenye finali tutakutana tena pale kwenye huduma, na naamini wote mtaimba, kwa sababu nimeona wote hapa mnampenda Mungu, wote mna hofu ya Mungu. Tutatengeneza kolabo moja matata sana ambayo haitakaisahulike duniani. Sawa eh? Kwa ujumla mimi nimefurahi sana kwa kuweza kufika kwenye mji wangu. Kwangu mimi naweka ni historia katika maisha yangu kwa BSS ya 2021 nimeweza kukaa nayo. Yani hivyo, yani nimeenjoy, yani nakosa maneno mazuri ya kuongea, lakini kiukweli nimefurahi sana. Mpelekeeni salamu zangu Madam Rita, mwambie nampenda, Master J, Salama. Alhamisi najua tutakuwa pamoja, na naamini kwamba hiyo tarehe 15 kama ndio siku yenyewe ya nani, basi tutakuwa pamoja kuhakikisha tunamaliza hii game pamoja. Amen. Nawapenda sana. Amen.